Taratibu umebadilika, nilempenda hanipendi, anayenipenda namuona chenga, ni kama nimeuza uji kwenye soko la kande hasara. Unampa zawadi unayempenda, anampa mpendaye zaidi. Unapita maumivu ya kutendwa, unakaza unajitahidi, yani ni kama unauzuga moyo kutoka siwezi, ameniweka zero. Nayo mapenzi si unajua, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Sister.
Niambie.
Poa vipi? Hicho chungu hakijachemka tu hadi sasa hivi.
Kuni zinasumbua hapa, unafikiri mimi nakucheza hapa?
Alafu nina njaa sasa.
Umenunua samaki? Maana ugali hapa hauna mboga ujue.
Hajapika. Tena mvua hajapika leo.
Sasa unakulaje?
Ha? Na maongezi na wewe.
Wewe njoo hapa, mimi nikiamka pamoja utazima na shughuli yangu.
Haya, poa. Dada.
Sio fungu, riziki yangu haikuwa hapo,
Unajua mwenzako nina matatizo.
Matatizo gani?
nilizugwa bumbumbu, kumbe dereva pembe macho,
Wewe acha tu. Na wewe wifi yako.
Wifi?
utaratibu umebadilika.
Sasa ndo nisikilize.
Nilempenda hanipendi, anayenipenda namuona chenga, ni kama nimeuza uji kwenye soko la kande hasara.
Bwana, na wifi yako huyo aliniomba nimnunulie simu. Unaona? Nikamnunulia simu. Cha ajabu nimempa simu, kaiuza.
Unampa zawadi unayempenda, anampa mpendaye zaidi.
Tena kampa mtu.
Unapita maumivu ya kutendwa, unakaza unajitahidi, yani ni kama unauzuga moyo
Tunakutana namuuliza simu iko wapi? Majibu hayaeleweki. Mimi ikabidi nimpate yule mshikaji. Jamaa namfuata namuuliza. Yaani kwanza hata anachokijibu hakieleweki.
kutoka siwezi, ameniweka zero. Nayo mapenzi si unajua,
Nikasema isiwe kesi. Ikabidi tukutane wote watatu. Naona? Cha ajabu tunamuuliza. Majibu anayotoa ni vile vile haeleweki. Sasa mimi ndo ikabidi tena nimuulize. Nikamwambiaje? Hivi kati ya mimi na huyu mlevi ni nani ambaye unamuona ana thamani kwako? Alichokijibu dada, anakwambia kati ya wewe na wewe hakuna anayempenda. Afu huyo akaondoka zake. Dada, inaniuma yule mwanamke. Chakula vichenji vyangu.
Kwa hiyo unajisikiaje?
Mjisikia nini? Dada, inauma. Najisikia.
Inauma eh? Sasa ule umbea ulompelekea shemeji yako na mimi naumia mara mbili yake. Maana wewe ni mbea. Sio, unanielewa? Wewe ulikuwa unanengeneka kitu gani mpaka ukapeleka umbea kule?
Lakini sio kwa ubaya.
Lakini nini? Lakini nini? Wewe hujui kama yule mtu anatusaidia hapa nyumbani? Aya, ushapeleka maneno, majukumu yako utayabeba wewe. Wewe hujui kama anatusaidia yule mtu?
Basi. Lakini huenda
Wewe mambo yangu yanakuhusu nini? Wewe mambo yangu yanakuhusu nini? Utoke hapa peku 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 mpaka kule upelekea habari. Wewe yanakuhusu nini?
Uchukue habari za yule bwana mdogo mpelekee yule na kuhusu nini alafu? Tukishaachana unapata faida gani au utaenda kukaa wewe?
Labda tu kafikisha tofauti.
Tukishaachana utaenda kukaa wewe zamu yangu.
Dada basi poa aishe. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Wewe hakutaki.
usiseme hivyo.
So usiseme hivyo, yani hapo ninavyokuambia. Andika umeumia, wewe hakutaki.
Au sio?
Ushaliwa.
Haya lakini sawa. Kwa hiyo mimi ngoja nikachukue nanili pale.
Uje na samaki. Maana ugali huo hauna hata mboga, uje na samaki.
Na kule mbele. Sawa, ndio maana niangalia kule mbele bibi mkubwa pale hajapika.
Mbea tunyoo. Ya wenzio tu kuzungumza kwako ah. Kumbe vinaumaga eh. Mtoto wa kiume mzima mbea, utoke hapo upeleke habari zangu. Habari zangu zinakuhusu nini? Dada, mimi nilijua tu utakuja. Mbea.
Okay dada, nimekuja hapa. Hii ni pesa ya matumizi madogo madogo utatumia hapa nyumbani, na pia ni mzigo wako.
Asante sana kakaangu. Yaani wewe ndio umebaki tumaini langu la mwisho. Yaani unatujali, unaniletea pesa. Maana mume wangu tangu alivyoondoka hakuna chochote anachokitumia. Nakushukuru sana kakaangu. Mungu akubariki.
Inshallah. Usijali dada yangu, tupo pamoja. Okay, mimi ngoja niende nikahangaike, si unajua tena nimekuja nimekuleta tu mzigo mara moja. Mimi ngoja niwahi. Si unajua tena.
Haya sawa, nashukuru. Mungu akubariki kwenye kazi zako.
Okay, poa, haina shida.
Haya, kazi njema.
Okay, poa. Sawa.
Haya, salimia watoto eh.
Sawa.
Haya, bye.
Hello. Nimeshaufikisha ule mzigo. Ya ndio amepokea. Okay, poa shem.
Karibu. Mambo vipi?
Poa. Hagi yupo?
Agi, kuna sehemu tumemwagiza kwa naona hata hivyo kachelewa kurudi.
Oh. Hivi nikuulize kitu?
Niulize.
Agi hajakwambia kitu chochote kuhusu mimi?
Agi kitu chochote kuhusu wewe? Hajawahi kuniambia.
Basi sawa, mimi naondoka. Agi akija utaambia nilikuwepo.
Okay.
Haya, bye.
Ah, shem.
Karibu shemeji. Shemeji.
Vipi shemeji yangu?
Safi, karibu.
Naona umetulia.
Eh, tupo.
Habari za hapa vipi?
Salama.
Da, mimi toka zangu kazini nikasema ngoja nipite kwa shemeji yangu nimcheki kwanza kabla ya kufika nyumbani. Si unajua? Vipi hali hapa lakini?
Shemeji hapa sio kwema.
Sio kwema vipi tena shemeji?
Rafiki yako ana wiki hayupo nyumbani. Yaani hapa nilikuwa nataka nimalize ninachokifanya niende polisi.
Shem, polisi tena? Kwa nini wewe polisi? Sikia Shem nikwambie. Ama mambo polisi ungeachana nayo. Mimi yule ni rafiki yangu. Mimi nitamtafuta na nitajua jinsi gani ya kumpata, ni rafiki yangu. Na kingine, na mbona anatoka tu mara nyingi anaenda kule, anamaliza siku tatu, baadaye anarudi.
Sawa shemeji, nimeshasema siku 3. Sasa hivi imekuwa wiki. Na sina taarifa naye yoyote. Hapigi simu wala sina taarifa yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Mimi nikajua labda umekuja hapa labda una taarifa yoyote au unajua ni wapi alipo.
Shem, nisikilize mimi. Shem, mimi ningependa tungemshirikisha yule ndugu yake. Kwa dadake ambaye mimi namfahamu. Ili jambo tungemshirikisha tungejua tunaanzia wapi. Kuliko kwenda polisi. Polisi ya nini?
Sawa, maana hapa akili yangu ilikuwa imeshafika mwisho. Yaani nilikuwa nawaza tu kwenda polisi.
Sikiza, usifikie huko bana. Yaani kama tuko na shida yote hapa nyumbani niambie, mimi nitakusaidia. Kama kuna shida yote niambie. Usiwaze kabisa shemeji yangu, tuko pamoja, sawa?
Sawa. Haya sawa, haina choshukuru. Kakaangu naye katoka sio muda sana. Yaani nimepishana tu kidogo. Kaja mwenyewe alileta chochote kitu, yaani nashukuru Mungu.
Okay, anyway, ngoja mimi nifike nyumbani kwanza. Ila mimi kama kuna chochote kile nitajua aliko, nitakuja nikwambie shemeji yangu, watu usiwaze.
Sawa shemeji.
Mungu bana, jamaa wangu atakuwa salama, mimi na imani.
Haya.
Sawa?
Sawa shemeji.
Sawa, haina shida.
Haya. Karibu.
Asante sana.
Aisee, nashukuru Mungu kwa hichi kipindi kigumu ninachopitia. At least kuna watu ambao wako pamoja na mimi, kakaangu, shemeji zangu. Mungu amlinde sana mume wangu huko popote alipo. Yaani kikubwa tu arudi salama.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, naona naandaa kitu cha jioni.
Wewe tena utatafuna michele. Karibu.
Asante. Kumisi.
Umemisi tu shoga yangu, nimekumisi. Ulienda wapi shoga yangu kwani?
Nimepata penzi jipya shoga yangu.
Wacha wewe.
Sasa ninavyokuona. Watu na mabite. Sasa enjoy.
Mabandindini.
Yaani tuna enjoy. Napendwa. Napenda.
Wewe tena kama navyokuona.
Nimechoka kulia. Yule, hawezi kuniuliza rafiki yangu, nimelia sana.
Teseka wewe.
Shia. Sasa hivi miauti kama yote.
Wacha. Ndio tunavyopenda hivyo.
Nimepelekwa Rizipaki. Tumekula shoga yangu. Tumekunywa. Yaani kila nje kwa nakihitaji nikipata.
Wacha.
Hivi ninavyokuambia. Tulichukua chumba pale. Tumelipiwa chumba siku hizi 3.
Mambo unavyoyapenda wewe.
Ndio nimetoka huko. Shoga yangu napendwa, nimependa.
Kama kawaida yako eh. Haya, huyu shemeji yangu ni kwanza anaitwa nani? Maana sije nikasahau.
Wewe tena.
Ndio.
Unawaka.
Unawaka ni nataka nimjue shemeji yangu jamani.
Naitwa Adamu.
Adamu. Adam Beach Boy. Playboy.
Playboy.
Adamu anatembea na Aisha.
Tembea na Aisha.
Tena isitoshe sasa anamtaka na dada yake. Hivi kweli?
Sijui mimi nachojua ni mpenzi wangu.
Ndo anatembea na mimi, si ndo mlitoka ulivaa gauni nyekundu, maana mimi kaniambia shoga yangu.
Kajuaje?
Ndio hivyo sasa mimi sijui kujua tena dunia hii haina siri.
Hivyo shoga yangu mimi kaniambia kama yule shoga yangu pale sikushauri. Maana yule mwanaume hapa mtaani changamoto. Kuna wanawake wengi sana. Hivyo hata shemeji yake pia anamtaka.
Mimi nachojua Adamu ananipenda, nampenda.
Mimi sikushauri.
Tunapendana.
Mimi sikushauri.
Ah, no. Na kanihakikishia.
Kuhakikishia nini? Wewe tatizo kwa upendi huamini, maana yule ana wanawake wengi.
Ah, no. Hapana. Hivyo. Ah, sio kwa Adamu ninayemjua mimi. Hapana.
Wewe, yaani wewe ni wewe kwa haraka haraka huwezi kuamini.
Ah, hapana. Unajua siku nyingine unakuwa na kaloka hivi.
Mimi na huyo leo nimekuwa hivi.
Unaniambia Adamu anatukana naye? Ah, no. Haiwezekani. Hana wasiwasi na yeye, pengine unamtaka.
Haya. Mimi nimtakia damu.
Ah, bwana.
Basi subiri tupike.
Tutawasiliana. Ah, tutawasiliana.
Vipi?
Wewe umenikasirikia.
Uliowafanya unaona yako sawa?
Nimefanya vile kwa kuepusha ugomvi mpenzi wangu.
Sawa. Lakini nimejisikia vibaya sana sana.
Sio hivyo mpenzi wangu.
Yaani nimewaza. Hivi unajua Anita unanitesa kwa upande fulani.
Sio hivyo mpenzi wangu. Mimi nilifanya vile kuepusha ugomvi. Mimi yule hata simpendi. Kuepusha ugomvi kwa sababu yule mlevi huwa ni mgomvi. Kwa hiyo niliepusha ugomvi babangu.
Sasa hata kama umpendi, kwani umempa simu yangu?
Simpendi mpenzi wangu. Nimpe tu simu anisaidie kuuza.
Ah, yani hapo tu ndo ulipo nikila. Mimi siku nyingine yani alo, mimi nitakuwa sikununui zawadi zawadi.
Nisamehe basi
Mm.
Si unajua nakupenda.
Michezo.
Nakupenda wewe hapo. Nisamehe mpenzi.
Sawa. Kisa unajua ugonjwa wangu ni ukinishika sehemu fulani hivi stop boys, ndio hivyo.
Amna, nakupenda.
Mm. Sawa. Ila sasa nikwambie, mimi sitaki jirudie tena.
Siwezi.
Kusema ni ukweli lakini.
Ndio. Nakupenda wewe.
Wewe usiniambie.
Nakupenda wewe.
Ah, kumbe mimi
Nilizugwa mbumbumbu, kumbe dereva fumbi macho, utaratibu umebadilika. Nilempenda hanipendi,
kabisa. Hapa.
Sasa na shida na hela.
ni kama nimeuza uji kwenye soko la kande hasara.
Hela tena.
Nampa zawadi unayempenda
We baby, we mpenzi, we Anita we.
ya kutendwa, unakaza unajitahidi, yani ni kama unauzuga
Sasa nasikia kuna hii hapa hii. Shika hii 5,000.
kutoka siwezi, ameniweka
Sawa. Ili iliyobaki mimi nitaangalia jinsi ya kula, maana sina hela ya kula mamangu.
Nipe na hii hapo utajua utafuta wapi. Naomba babangu, naomba.
Sema sawa, haina shida. Nisipokupa nitampa nani mamangu? Nitampa nani nisipokupa wewe?
Ete.
Nitampa nani?
Asante.
Onge tena.
Siwezi kuonga mimi, hizi za kwangu.
Ya kwangu, wewe sema hivi. Haya basi baby yangu.
Mimi naondoka.
Unaenda? Sawa, yani hapa sasa nabaki na amani.
Asante.
Haya jamani.
Bye.
Sawa.
Vya Adamu, ama nani nasikia kwa mtaani ya kweli?
Maneno gani?
Kweli wewe ni wa kutembea na Aisha? Tena isitoshe umeenda kumtongoza na dada yake. Kweli Adamu?
Una uhakika gani? Ina maana kati ya marafiki zako na mimi, yupi unamwamini zaidi?
Adamu, sio swala la kuamini. Huyu rafiki yangu hajawahi kunidanganya.
Ina maana unamwamini sana huyo rafiki yako?
Isitoshe kaniambia ni playboy.
Unatembea na kila rika hapa mtaani.
Okay. Kwa sababu umeruhusu vidudu mtu kuingilia penzi letu, ikiwa bado penzi letu kwa bado ni changa mno. Sasa basi, wewe rafiki yako hakukosea, alichokueleza ni sahihi. Pia kumbuka, kabla yako wewe walikuwepo wengine, ila kwa vile umeamua kuruhusu maneno ya chokochoko kuingilia penzi letu, isiwe tabu. Shamba, mimi ni playboy, mimi ni malaya, natembea na kila lika hapa mtaani, natambulika sana. Isiwe kesi. Sasa wewe chagua, umsikilize rafiki yako huyo au baki na mimi.